Iko Nini. So sijui kama tuanze na Sudi, wacha tuanze na Sudi jo. Kuna hii video fulani ya Sudi nilikuwa na watch jana na nilifind ikiwa somehow funny and huyu msee pia waga na njaro za LL Cool J, njaro za kujilamba lips. Okay, but wacha tusikize.
Wewe unasunguka ukisema one term, unaita watu wengine one term, unasema Kasongo one term, William Ruto one term. Na wewe pia umechaguliwa na wananchi. Haujajiuliza mimi pia je, nimefanya kazi ama mimi ndio one term?
Na hii ni kitu interesting because wase wengi wale wanasema one term wako kwa the sort of situation whereby they'll have to fight for their seats. Because don't forget, tukiangalia place kama the mountain for example, saizi kama chacha kuchacha. So kuna wase wa DCP wale wanadai hizo tiko, alafu kuna wale wase wametoka gava wanadai hizo tiko. So kuna msanza taka ikue one term na ienda pikia one term hii side ingine. But sasa seka kina Sudi juu wanaangalia place ka Rift Valley hivi, alafu wao na sijua wanakalamba vile inafaa, so wako guaranteed kuwa ma two term, ama kupata another term. So hii nilifind ikiwa interesting pia, unajua. But wacha tuendelee.
Wewe zunguka ukisema Kasongo one term, sijui nani one term. My friend, wewe ndio utakuwa one term. Wale wananchi walichagua Kasongo, wale wananchi walikuchagua wewe, ndio wataamua ni nani amefanya kazi. Wewe zunguka tu na kusema Kasongo, William Ruto, na wewe mwenyewe unaenda hivi. Ulienda ukaambia wananchi mchague William Ruto, ndio atatuletea maendeleo. Sasa hivi unarudi unaambia hawa tumfukuze, tutafute mwingine mwenye amjui atafika lini. William Ruto anaendelea kufanya kazi yake, anaendelea kujenga soko, anaendelea kujenga barabara, anajenga kujenga housing, anaendelea kufanya maneno ya skuli na maneno mingi. Wewe unasunga tu hapo one time, one time, Kasongo, one time. Wewe ndio utakuwa one time.
Hakuna sijui kwa nini inanibamba every time. Huyu msee anaita Ruto Kasongo. Nasema Kasongo one time, Kasongo one time. But wacha sasa tubonge juu ya Kasongo because Kasongo kuna vile yeah, anaendelea kuchoma picha na hachomi picha juu anataka, anachoma picha cause yusahau vitu alisemaga juu ya Kenya. Kuna time before kuwe president when he was really looking for the seat. Remember that time when he was super popular and everyone loved him and he could do no wrong? Remember that time?
Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila. Shida ya Kenya si umaskini. Shida ya Kenya ni uongozi. Ni uongozi.
Sikia, shida ya Kenya ni uongozi. So talking of uongozi, kuna hii speech moja ile Raila alikuwa anapatiana and first of all ilikuwa ni zile za Kiswahili sanifu, nyani haoni kundule, 'cause kuna zile alitoa zinashinda huyu buda anabonga juu ya nini jo. So wacha tumsikize kile alikuwa anasema, alafu tutry ku debunk some of the things that he was saying and why kwa kweli nyani haoni kundule, wale wahenga walionena wakinena wakanena kuwa nyani haoni kundule. Wacha tusikie vile alikuwa anasema.
You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Alafu kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena siasa, watu wanakuja tena wanajitokeza, wanafanya kampeni.
So ukicheki reason nasema nyani haoni ni ubuda ndio waga straight after every election. Okay, at least the past 5 elections imekuwa lazima adai kameibiwa. Alafu akidai kameibiwa inabidi wasee go through protests, kukuwe na a lot of deaths that come through that. The last time ilikuwa tulianza from September 2022 tukaendelea mpaka January, I think, ama ni March 2023. Took like a lot of time, najua, where we were still in that election mode, where there were still some people who believed that Ruto will go. Unacheki, because hiyo time walikuwa wanasema Ruto must go. So for him to then turn around and say that we can't be in a constant election mode, because this is how it's supposed to happen. Like we look at other democracies, tulicheki like last year I think ilikuwa ni Trump, dakika moja Trump wamepelekana pale na Kamala, Alafu the next day, a few hours later, isha-announceiwa nani ameshinda na story kuisha. Hakuna story zingine za campaigns, hakuna story za Supreme Court, hakuna story za nini, hakuna story za nini. Because as long as kuna Supreme Court na that whole process, inakuwaga like we are kept in a campaign mode, and the people who feel like their person didn't win don't move on, and it takes them a lot of time to heal. So for him to say this was some pure bullshit.
Lakini kampeni kutoka year 1 to year 5 hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. Sasa sisi kama wana Azimio tulikuwa na mpango yetu, tulikuwa na sera yetu, tulikuwa na manifesto yetu ya vile tungefanya maendeleo. Kenya Kwanza vile vile walikuwa na mpango yao ya maendeleo. Sasa wao ndio waliingia kwa serikali kutekeleza mambo yao, lakini sisi tusema hii maendeleo ni ya watu yote. Maendeleo hayawezi kuwa ya watu wa chama hiki au ya chama hiki.
So hata tufike hapo, nachiki hiyo time anasema hao ndio waliingia, hao ndio waliingia, na till today a lot of your supporters believe hakuwa anafaa kuingia. So you have to understand why you can't then turn around and say that Kenyans are always in a campaign mode. You played a role in that, and you've actively played a role in that, where you have your supporters feeling like they are going through some form of injustice. Majuzi nilikuwa na Kalonzo, na Kalonzo alisema that hasa alishinda 2013 na 2017. Kuna wasa wanashindwa kwa nini sikuweza kumgrill about that. Ilikuwa ni tulikuwa na hii 2 hours. Alafu by time tunafanya podcast, ukiniangalia utanotice kuna time naangalia. Kuna buda moja alikuwa anakaa nikaa namwambia maliza hiyo story. So nili hold on my best kabisa nikaweza kupata like that extra 30 minutes or something, najua. But kuna buda fulani alikuwa na ile body language anamuonyesha ni kama unafaa kuachana nini. So kuna hiyo, hata ukiangalia the end utanotice it was somehow disruptive, like ana grab tu kitabu alafu kwa sasa lazima ikatike. But nilikuwa nataka kujua more information on what do you mean that the elections were stolen, because that plays a role in keeping people in an election mode for 5 straight years. And yes, so kulikuwa na hiyo. But apart from history yake ya campaign mode, another thing that alisema ni kuanza kutucompare na South Korea. So hii kitu nimekuwa nikisikia, like this example, it's always made. Oh, Kenya ingekuwa kama South Korea, Kenya ingekuwa kama South Korea. And kuna countries I will normally say you can't compare yourselves to. For example, number one ni China. Why? Saizi niko hapa na hii, kuna hii power bank niko natumia huko naiona, hii ni made in China. Alafu niko na hii phone. Hii phone screen yake ni made in South Korea. So wacha tusikize hii nonsense ile Raila alikuwa anasema, because the same nonsense ile tushasikia Ruto akisema.
Kenya iko na great potential. Kenya does not need to play in the third league.
So hapo nimekubaliana, Kenya has great potential. Kenya iko na haifai ku play in the third league ama the third world. Don't forget, shida ya Kenya ni leaders, leadership.
Vile Rais Ruto amesema nyinyi, 1960 kulikuwa na nchi tatu ambazo zilikuwa katika the same state of economic development: Ghana, Kenya na South Korea. In terms of demography, population, in terms of per capita income, in terms of literacy levels, in the major economic indicators, those three countries were at par. 1960. Today, these are now 60, is it 65 years? 65 years. Korea has moved from the third world economy to a first world economy.
Yep. Korea has moved from a third world to a first world. Why? As Ruto said, shida ni leadership. We've had a leadership that I think ilikuwa ni majuzi when Ruto had compared us, I think, to Singapore, is when Nelson Amenya alibaki amesema something very powerful. Alisema that Akina Singapore and akina South Korea, they don't have a budget for corruption. Nacheki. Kenya has a corruption problem. And this is something that those countries don't have. And this is the reason why utanipataga online nikifight na mafala, nikiwaambia like the minute you see a president who spends so much on clothing, you have to wonder like, how did you earn that money? I don't even, I think nilikuwa nisha tulikuwa tuonaga Kirubi mara ngapi kwa TV? Tulikuwa tunajuaga Kirubi ni billionaire because I think Kirubi was the most socialite billionaire that we knew. Najua always there. How many times did you see him and be like, una mwasome screenshot shati yake akakwambia ni ya pesa ngapi? Ruto inakuwaga every 2 minutes. So that's one of the things, like shida ni leadership. So it's the leadership that got us here. The first leader that we got was called Jomo Kenyatta. And what did he do? He looted the country. The second leader that we got, Moi, looted the country. The third leader that we got, Kibaki, was supposed to fight corruption, did not fight corruption enough. Kina Murungaru akavuruga. I think hata hapo Ruto pia alikuwa na a corruption case during your time pia ma. I don't remember, but a leadership problem. Then tuende wapi? Tuende Uhuru. Nakumbuka stori zake za time ya Kibaki alibonga juu ya typing error, and then time yake of course inasemekanaga Eurobond ndio ilitengeneza Northlands. Alafu sasa time ya Ruto, what's happening? The country is being looted clean. Nacheki. Like even saizi kuna whole debate about Nairobi County and where the money is. Like this, my MCA hata hajui Nairobi County pesa inaenda wapi. These are MCAs. Wale wase the governor is supposed to be, najua. So ukiangalia hizi vitu zote, it comes back to one thing. It's the leadership problem. So why are you telling us as citizens? We know that we should be up there. So you telling us this and you comparing Kenya to South Korea does not make us look at you and be like, oh, look at this great leader. Because I always also nikiangalia Raila, mum judge through ODM eyes, and I look at the counties za ODM. Tuangalie Mombasa and Ali Hassan Joho. Dirty, garbage collection haikuwa ina happen. It looked like it was a horrible city. Sijaenda time ya huyu msee mwingine, Abdul Samwad. Nishaenda. I don't know, guys. I don't think nimeenda Mombasa, whatever county. So kuna hiyo. Tutoke hapo, tuende huku masai zingine akina Nyanza. Tuangalie Kisumu, Homa Bay. Tuangalie nini tena? Kisumu, Homa Bay, akina Migori. Migori kulikuwa na Obado. Obado akavuruga account mpaka saizi iko out there settling out of court. Tuangalie akina Kisumu. Kisumu, the only thing unasikiaga ni Kisumu ni safi. Kisumu ni safi, but the level of crime there, it's ridiculous. Unajua. And these are things that a governor can do something about. So tukiangalia hiyo, like his track record, tuangalie Homa Bay before hii time ya nani, sijui how much they are spending on sugar, but I remember for the previous government, I think wasemekanaga in 5 years they spent like 290 million shillings on sugar. That means that there was a leadership problem also there. And don't forget, place kama Homa Bay, msee kama mimi Mwafrika sijulikani, acheki saa hizi nikienda tu pale alafu Raila niinue mkono aseme Mwafrika tosha, story kuisha, nitakuwa governor wa Homa Bay. So that's how powerful that Buddha is. Akikuendo. So the incompetence that I see in those ODM counties shows me that hakuna kitu natuambia hapa, because at least tungeanza na the counties that are run by ODM people. They need to have a certain level of so, but wacha tuendelee.
Per capita income in Korea is over nearly 40 times higher than these other countries. So you ask yourself, what is it that the Koreans got right, that the Kenyans got wrong? If you answer that question, then you're on the way to solving the Kenyan problem.
What did they get right? Number one, there's no corruption. Number two, their education actually prepares you for real life. And number three, the government understood that it's a manufacturing country. So I'm sure vitu kama the cost of power there, si kama hii yetu ile unapatiwagwa cost and alafu it's like 50% it's tax. So how industry is supposed to come up? And that's the reason why we have here on my hand is an American phone with a Korean screen, but assembled in China. See the difference? Sisi, what do we have? Apart from kutishia watu hapa na maombi and Pretending we are the holiest of the holiest in the whole world. There's nothing that we have to show for it. So when I listen to these speeches, I don't get somehow impressed. When I'm listening to an African leader telling me about how other countries are doing well. Alafu kitu funny ni, he ended up shouting out the leader that did something different huko South Korea than what yeye plus watu wake wanafanya.
And it is doable. It's doable. General Park Chung-hee is the one who actually is the father of the modern Korea. And he came, and most of these measures were taken with resistance. But he overcome the resistance.
Cheki. So that's the difference. So the leadership there. So we had Jomo Kenyatta and even have Jomo Kenyatta part 2. Najua Uhuru Kenyatta. So the problem is leadership. So if we know that the problem is leadership, how then do you come and start telling us and comparing? Hii ni kitu mnafaa ku have a speech. Wewe, Ruto, mkiwa kwa hiyo broad based, msikizane, alafu mkikuja huku nje, you give us solutions. Don't start comparing. Like, what are we supposed to do? Sawa, umeniambia that South Korea na Kenya zilikuwa the same level. What are we supposed to do about it? We have no power. We can't effect any policy. All we can do is watch from the sidelines. But somehow, if you come and tell us this nonsense, Ruto tells us, mpaka tunaitwa New Singapore, we are somehow supposed to clap to you. Ama any clap for you. And at that same time, ile Ruto anatuambia hivyo, he's there wearing his expensive bullshit. And mi niko online nikifight na mafala zinaniambia unataka atembea akiwa uchi. Kwani sunglasses zilianza kufunika matako lini? Cheki, kuna vitu zingine za kipumbavu tunakuwaga nazo. So of course wasee wakionaga hizi vitu they like tagging me. So kuna ile shati ya Korea jo. Jo. Alafu kuna msanii anaitwa Human 2.0 aliandika, niliambia raia hawajui kujam ni nini, bado hatuelewi hasira ni nini. Alafu akabaki ameweka ile Stefano Ricci jo. Ile Stefano Ricci ilikuwa imevaliwa masaid za ilikuwa ni Ethiopia. Ni ya $1,500. A men's multi-geometric silk elastin sport shirt. Unacheki? Hizi ndio vitu rais anavaa. Amevaa shati ya $1,500. Alafu somehow Africans have come to think that presidents have to be rich. So mafala zinaniuliza nafaa kutembea uchi. Niko like, enyewe najua nyani haoni kundule, lakini hey, namficha uchi hazai, lakini so basi maybe hiyo ndio kitu ina happen, ameficha uchi so nchi haizai kazi. Yeah, so this is the nini. Alafu unashinda kwa like Kenya, sushindaga tukibonga hapa sijui hii country ita change as long as the people themselves don't see problems in their leaders wearing such expensive clothes while the people hapa chini wana suffer. The people can barely eat food and you're there wearing expensive shirts, and somehow we are supposed to just be happy that, you know what, our president yuko Ethiopia amevaa shati ya $1,500 and yes, alafu sasa like the whole nguo zake zote lazima zikuwe, yani all the clothes now somehow have to be expensive shirts and they have to be $1,500 and above. Why? You're an African leader. Get a few African designers, hata Kenyan designers, and then basi $1,500 is around how much? Tukimultiply by 130 comes around 195K. So get a few nini, waambiwa kutengeneza shati za 30K, 30K each. It's still going to be a very good shirt. Yes, because hizi unakuwa China wakituonyesha how they make it, they make them. They'll do the shirt at a very small price, alafu watabaki wamepatiana huko China, alafu iwekwe nini, wamepatiana to the country, maybe saa ni kama ni Italy, alafu sasa ikiweka hiyo Stefano Ricci, that's when the shirt becomes expensive. But yes, one of the things ile nilikuwa nataka kunini saa hizi ni I don't understand why these leaders keep telling us about what's happening in other countries, because it's simple, man. Do your fucking job. Ni DYFJ. Do your fucking job. It's your job to make Kenya be like those other countries. It's a leadership problem. It's not my problem. There's nothing I can do about it. But you can do something about it.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Usisahau Lemfi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code iko nini unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55 255 wako US na Canada, washa verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau, kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through Lemfi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya Lemfi. Newsletter ya Lemfi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers. For example, very soon wasa wameregister for the Lemfi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanaweza baki wametumia kwa their airline tickets. So we ni samabani, una plan kukuja Kenya, hau need hizo points, unajua, for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia Lemfi. Kama hujai register for Lemfi, usisahau promo code ni EKONENE on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
So but in the process pia kitu moja ni bambaga ni vile mafala huenda hapo wakikoseana heshima, wakisifiana, cause najua they don't have like enough inaitangwa nini, like vocabulary ya kuadresiana. So ilikuwa very interesting kucheki ubuda anaitwa Arati akibonga juu ya Ruto, alafu the analogy alitumia kwa Ruto jo ni analogy ya mnyama. Acha tusikize.
Unajua Mheshimiwa Rais, ile Nyabara alikuwa anasema ukikamua ng'ombe wakati mwingine huwezi ichapa, unaipembeleza. Na hata ukiwa na ng'ombe yako ambao unaona ni mzuri na haijashika mbegu na ya jirani iko inakamuliwa vikombe mbili, unakamua hata kama ni damu itoke, ingine itengenezee mboga pande ile, ingine utengeneze maziwa.
Sikuwa nashindwa hii analogy imetoka wapi. Kikamua ng'ombe, acha nikubreakie down. So huyu msee iko kwa gava saa hizi. So since okay, ama Raila iko kwa gava. So since Raila iko kwa gava, kuna ng'ombe. Ng'ombe ni the Kenya Kwanza government. So huwezi chapa ng'ombe alafu juu nataka kukamua ng'ombe ingine. Na nikitumia Kenya Kwanza is because I'm being respectful to that office. But ukisikia akisema unaangalia ng'ombe ingine, hii ng'ombe ni yako. So there it's a whole tribal connotation where kuna hii ng'ombe, sorry to say, ni ng'ombe ya Kikale, alafu kuna hii ng'ombe ingine ni ya Kikisii. So hii ng'ombe ya Kikisii ni gani? Ni ng'ombe ni Matiang'i, haina maziwa. But kuna hii ng'ombe ingine ile ni saa. So after nishakupatia that very deep information, wacha tusikize the exact same thing and see what I mean. So saizi unajua ni which ng'ombe we are talking about, si ndio? Kuna ng'ombe iko na maziwa inabembelezwa, hizi chapwa. Hatuwezi anza kuambia hii ng'ombe one time, one time. Alafu kuna ng'ombe ingine hatuwezi ambia Kenjo kama brothers. Okay, sawa, acha tulenge.
Unajua Mheshimiwa Rais, ile Nyabara alikuwa anasema ukikamua ng'ombe wakati mwingine huwezi ichapa, unaipembeleza. Na hata ukiwa na ng'ombe yako ambao unaona ni mzuri na haijashika mbegu na ya jirani iko inakamuliwa vikombe mbili, unakamua hata kama ni damu itoke, ingine itengenezee mboga pande ile, ingine utengeneze maziwa.
So cheki, so kuna ng'ombe inatoa maziwa, hii ng'ombe ingine ya Matiang'i haitoi maziwa, unajua? So hii ng'ombe ile inatoa maziwa hatuwezi chapa. Unajua unaweza kushtuka sana uko pale unakamua ng'ombe yako alafu unasema one time maziwa haitoki. Damn. Two time maziwa inatoka. Okay. Hizo ndio analogies ndio tunatumia jo in 2025. Jo, tunaitana tu ng'ombe asubuhi na mapema. Acha tuendelee.
Sisi kama jamii ya Omogusii, na sisemi hivi, kila mtu anajua kwamba mimi ndio msemaji rasmi wa jamii ya Omogusii.
So kulikuwa na doubt pale Matiang'i anaingilia, this is what I meant. Nacheki amebonga juu ya ng'ombe kukamuliwa, na wewe kuwa na ng'ombe yako iliona iko poa but bado haijashika hiyo kushika hiyo. So Wakisii wako na ng'ombe but ng'ombe bado haijashika. Sawa.
Sisi tutafanya maendeleo kwa sababu lile lipo, Mheshimiwa Rais, baada ya miaka hii miwili kwisha, watu watauliza, wewe Raila alikuwa katika serikali hiyo ya broad based, vitu zimefanyika, Tuambie ni nini ulituletea kama chama cha ODM katika hiyo broad based.
Mecheki. So hii yote ilikuwa, and this is one of those analogies that musemaga, like it's a disrespectful analogy. I know that's the reason why hata ukisikia hiyo time anabonga juu ya ng'ombe au kusikia any claps. Kwa sababu alikuwa like, buda jo, anabonga juu ya rais, umeleta ng'ombe tena, unabonga juu ya Matiang'i, umeleta ng'ombe tena. Unacheki, and but I understand maybe this is what we need for the Kenyan voter to listen, because somehow the Kenyan voter, the old tunamwambiaga tu ni juu ya bei ya unga, alafu maybe bei ya mnyama, alafu apart from that, kani women on stage lazima wajisexualize, najua lazima wajingonolize. And hiyo ya mademi inakuwaga so kuzungura time tu unaweza kuwa unasikiza kitu alafu unashindwa juu kunaendaje. So kuna huyu madha moja alikuwa anabonga juu ya hazi yake, anasema vile hazi yake anafaa kuachwa alone, and somehow aliingiza ngono kwa hii story. Hii ni story angeichapa clean bila story za ngono, but akaamua lazima ajingonolize. Wacha tumsikize.
Mimi kama mtu wa Kirinyaga, mimi niongee tu hapo kidogo, ndio hao wakikuja wakiwaambia hizo stori za Murang'a waambie wachaneni na Kamotho bwana, wachaneni na amumonangi huku, mnamonanga huku akizurula? Hapana, kwangi huku usema nipatie ile support tu inapatiwa nangwa nyumba, kwa sababu hiyo ndio support inatakikana, si ndio? Kwa sababu nilikuwa nasema kutoka kitambo, mimi nilizunguka huku kutoka 2015, 2016, oh, Minji Minji wera wale Minji. Hakuna hata kijana mmoja wa Kirinyaga alikuja akaniambia Minji,
Nacheki. So azinkoshuka mwafa, kuna kitu yote moja amesema juu ya ngono hapo, amesema tu ana need support fulani, a specific support at home, alafu ukaamua kukuonyesha kwa hiyo support ni ile support unafikiria. Unacheki wewe Mwafrika, kwa nini unafikiria juu ya support kama hiyo? Lakini wacha tuendelee.
unaonaje? Tupangane vipi? Sasa huyu kijana ameniona kutoka kwa TV, kutoka zile mountains ziko kule, akasema mimi lazima niongeleshe Minji, si ndio? Akaanguka na sasa akifanya hivyo amefanya makosa. Hiyo ndio itafanya munifukuze. Na ndivyo sasa wengine wanataka ati tukae hivyo, na ndivyo jioni usiku kuna kuanga na baridi.
Unacheki. Somehow hauingizaga ngono jo. Alafu rais nazushaga, hey, Mwafrika jo, ufanyaga podcast pia unaingiza ngono. Mimi ni leader, mimi ni leader, mimi ni leader wa nyukwa. Nyukwa. Okay. So yeah, somehow haujuaga kujingonolize, and it's just one of those things that it's part of Kenyan leadership. Tumeiona. If they're not on stage being asked to turn around, they are au wenyewe wanaianzisha. Najua from nowhere they'll do something. So kuna ile majuzi ile, of course tulikuwa tuna criticize, ilikuwa ni Farouk Kibet akiwaambia like wewe dance dance hapo kwa stage, alafu anabaki wame dance, alafu the next minute nini unacheki. So I have a problem with that, like you don't have to bring it up, cause I think ilikuwa apart from yeye, kuna time sasa ilikuwa nini vile Farouk aliambiaga Sabina Chege turn around, tulibonga mbaya, oh amemsexualize. Then the next minute what do we see? We see an actual video ya Sabina Chege akiwa kwa stage akiuliza mtu sikia utamu akiwa wapi, akiwa ndani ama akiwa nje? Tamu. Okay, damn. Ama ni wapi kupoa, ndani ama nje? Ah, okay. But yes, that's the sort of politics konayo. And the reason why we have this sort of politics is because we decided that our politics was going to be left for thugs, crooks, and all sorts of people who have zero honor. And that's the reason why we'll keep hearing about other countries. Njua, and sisi kama the voters, we are there thinking like, why are we in this relationship where our lover keeps telling us about how the next lover, najua ni kama umeoa wife, alafu wife wako anashinda akikwambia like, hey, ule dem jo, ule dem jo kitu yake waga tight, uwe na inamwaga vizuri, kwa zile za why, what's happening? Sa cheki vile nimekuwa kal the Kenyan female MPs and governors, nimeanza kungondolize everything. But yes, this is what I mean. We have a leadership problem.
And since we have a leadership problem, it's leaders to solve these problems. And the leaders need to stop telling us about how other countries were the same level as Kenya. Because wacha tuangalie Ruto. Ruto aliingiaga into leadership ya Kenya when? Aliingia 1992. So he's been in a position to help change this country since 1992. In 1992, how old was Kenya? Kenya was 29 years old. Right now, Kenya is 62 years old. So Ruto has been in Kenya nini, as some sort of leadership for 33 years. Haezi turn around hapa kuanza kutuambia sijui nini ama nini. Because shida ya Kenya ni nini?
Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila. Shida ya Kenya si umaskini. Shida ya Kenya ni uongozi.
Sikia, shida ya Kenya ni uongozi. So kama kawaida vile msemaga ni asubuhi na mapema. Kama if you're a Nairobi resident, jua una need kuenda na gari yako. Kama una drive gari, enda uipark pale vizuri kabisa. Baki umelipa the county government. Ukishalipa the county government, this pesa of yours can be used somehow by the governor and his two minions. And then you can later watch on TV my MCA wakisema, we don't know where the money is. We don't know where the money is. But in the process, utasoma maybe an article that your governor na fight ya land ya sijui 900 million. Alafu pia utasikia maruma sijui ya your governor because sijui kuna apartments zimenunuliwa Dubai somehow. But unajua usijali, wewe ni mzalendo, so amka asubuhi. Chika saizi vile unaochi video jo, asubuhi na mapema, enda kazini, fanya kazi. Wewe unaweza ishi maisha ya kawaida, lakini mheshimiwa wako maybe kuna Stefano Ricci mpya imetokea jo, so unataka avae nini? Unataka atembee uchi eh? Jukaa mimi saizi sikia nimeamua jo. Nilisema Ruto hafai kuvaa sunglasses za 167,000. Dem fulani I think anajitanga Jerry Thorn kaniuliza, you want him to strip to walk around naked? So unajua how many episodes later? Over 500 episodes later za iko nini? Wacha tu nijivue uchi. Wacha leo mnione nikiwa uchi. Iko nini?